Akasimama MCA. Bwana asifiwe. What do I mean? Be with a spirit that will be respected. Watu wanaona wanasema kwamba, na ukiona unatupiwa mawe sana, jameni, kuna level unaenda. Oh my God, sema amen. Ukiona unakanyagwa, ukiona unasukumwa, ukiona unazungushwa, kuna level unaenda. Yaani mahali umesimama unasikia kwamba ni misumari kila kona, kuna level unaenda. Mimi kuna siku moja mtu akaniambia, "Pastor, sijalipa nyumba." Na siku hiyo hiyo yangu inakuja kufungwa. Alafu ile pesa niko nayo inaweza lipa yake, haiwezi lipa yangu. So ikabidi nimpe hii pesa alipe yake, akalipa yake na yangu ikafungwa. Yeye akalipa yake na yangu ikafungwa. Yaani una vitu vimekudunga nyuma, lakini unaokoa mtu pale. Maandiko imesema Elisha akakufa na ugonjwa wake uliomuua, lakini bado mifupa yake inafufua maiti. Maiti ilianguka kwa mifupa yake, maiti ikasimama na ikatembea ikaenda. Kuna watu watanielewa. Nimesema understand time. Hiyo usiku wa manane walienda. Hebu nisome kitabu cha Luke 6:12. Luke 6 verse number 12. Luke 6 verse number 12. Luke 6 verse number 12. Luke 6 verse number 12.
Luka 6:12. Biblia inasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani. There is power, sikiza.
ili kuomba,
There is power in mountains. There is power in mountains. Sema amen. There is power in mountains. When you enter the mountain, there is power there and you will feel it. Aliondoka akaenda mlimani kuomba, then
akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
akakesha usiku kucha akimwomba Mungu.
Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake,
Hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake.
akachagua 12 miongoni mwao.
Achia tu hapo. One thing alijua kupanda mlimani. Nisomee Psalms. Psalms 119 verse number 62. Psalms 119 verse number 62. Yeye alijua kuenda. Alijua kuenda mlimani kuomba. Ndiye akuja kuchagua wanafunzi wake, alikuwa ameenda mlimani kuomba. Psalms 119 verse number 62. Psalms 119 verse number 62. Inasema nini?
Katikati ya usiku nitaamka nikushukuru.
Unasikia? Anasema katikati, achia tu hapo. Katikati ya usiku nitaamuka nikushukuru. Ndio na kwani watu wengi tuna prefer kuomba usiku hata kuliko mchana. Because usiku hakuna kitu kinakusumbua. It is cool. It is cool. Na ujue ni mapepo wengi hufanya kazi usiku. Sasa hii ndio masaa unakuta wewe unafikiri wale watu wanaruka ruka usiku, ukienda Western kule kwetu wako wengi sana. Wanaruka saa ngapi? Usiku. Mchawi, waganga, angalia mabana za waganga zikiwekwa hapa, zikiwekwa mavitu zinawekwa huku. Zinawekwa saa ngapi? Usiku, haziwekwi mchana. Vibao vikiwekwa ni usiku. So vitu mingi wanafanya ni usiku. So hiyo usiku ukiamka kuomba na wewe ume take over. So unakutanga waganga wali take over mapema na wewe huku take over. Kwa sababu haukujua jinsi ya kuweza ku take over. That's why unakuwa weaker. Kwa sababu unaona mtu anaamka, nimeamka lakini nimechoka. Wakati umeamka usiku maana ukiomba asubuhi yake ukiamka, unaamka unasikia mwili iko fresh. Unasikia mwili iko fresh, unashindwa. Alafu sikia usingizi kazuri. Ndiye asema katika maandiko, wale ni wapendao nitawapa usingizi wa amani. Watalala vizuri. Wewe ukiota ukimbizwa na nyoka, kuna mtu hapa yeye anataka kula matunda. Anasikia tu kulala usingizi, hata asumbuliwi na mtu, maana ulinzi amewekewa na malaika. Kuna watu wanalala tu unakuta wamewekewa ulinzi na malaika. Maana wanajua wali connect mapema. Waliingia mapema kwa hospital wa connect. Roho zao zimeenda kwa mapema. Sema amen. Make sure you receive every mineral that your spirit needs to grow. Make sure you receive every mineral That your spirit needs to grow. Make sure you receive every minerals that your spirit needs to grow. That your spirit needs to grow. Make sure you receive. Make sure you receive every mineral that your spirit needs to grow. Unapokea kila kitu kizuri ambayo itafanya roho yako iweze kukua. Hallelujah. Roho yako inakuwa kwa sababu ya hiyo kitu ambacho umekipokea. Now, mimi nataka kuwauliza swali. What are you receiving from me? What are you gaining? What are you gaining? Because now some people, they are not gaining anything. Why? Because they underestimating me. Vile wananiona with my appearance, wananichukuaga hivyo. Na kuna watu they see something inside me. Wanasema kwamba huyu mtu ukitembea naye kuna mahali utafika. Na ukitaka kujua, angalia, kuna mbegu hapa nimezilea. Angalia mahali zimefika, angalia vile zinasonga, angalia vile zinakuwa. Utajua kwamba people are growing. Ukiwaona utajua kwamba kuna kitu wanabeba kutoka kwa huyu mtu, because there is no Elisha without Elijah. It can't be. There is no David without Samuel. There is no Samuel without Eli. So you need someone to look after you, to make you grow. Ufikie hatima yako. You need someone. Sasa ya ndani ikianza kugrow, unakutanga umeanza kunenepa. Ile vitu unafanya inakaa ni abnormal. Yaani wewe kwako unasikia ni normal, lakini kuna watu wanasikia this thing is abnormal. Unaanza kuongea vitu vinakaa ni kama abnormal, na unaamini itafanyika in that abnormality, alafu inakuwa normal in their absence. So unakuta ya kwamba wao wanakaa wanaangalia, wanapata kwamba inakaa ni abnormal lakini ni normal, maana inaonekana the effect of it. The Bible says Mungu akaweka alama juu ya Kain. Kain huyu ambaye alimuua ndugu yake. Na Mungu alipoweka alama juu yake, maandiko sema Mungu akagairi na akasema ya kwamba na atakaye kuua nitamuua. Hata mtu afikirie tu kukuua nitamuua. Lakini alibeba roho ile ambayo unapata kwamba ilikuwa ya uuaji, aliua pale. Lakini amefika hapo kwa sababu alijua kumrudia Mungu. Mungu akaweka alama na akasema kwamba nimekulaani mimi. Mungu mwenyewe alimlaani. Mimi mwenyewe nimekulaani. Lakini atakaye kulaani, mwanadamu yote ainuka akasema kwamba amekulaani, nitamuua. Na atakayetaka kukuua nitamuua. Kuna watu huwezi wagusa. Kuna watu unakuta kwamba their spirit, their essence is far. Hao watu wamegrow. Wamegrow. Kuna mahali huwezi kugusa. Ukitamka tu jina yake hivi kinaanza kukuumania. Huwezi. Huwezi. Untouchable people. Be careful with them. Kuna watu wako this ministry, don't underestimate them because they are untouchable. They are untouchable. Kuna watu tunapata kwamba si rahisi hata waonekane hapa, lakini they are untouchable. If you touch them, umeguza mboni la jicho la Mungu. Umeguza mboni la jicho la Mungu. Tamani watu wabebe neema, kibali cha juu, roho wa juu, nguvu za juu, ambayo watu wakikutazama hivi wanasikia kuna kitu umebeba ambayo inakaa ni kama wewe ni tingatinga ya kiroho. Maandiko imesema, nisomee hiyo kitabu. I think it is in the book of Isaiah 45. Isaiah 45. Oh my God. Mako Shakatabura. Isaiah 45. Anza from verse number 3, 2. Verse number 2.
Nitakwenda mbele yako
Nitakwenda mbele yako
na kupasawazisha mahali paliporuza,
na kupasawazisha mahali palipoparuza,
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba
Sasa ndio Mungu avunje milango vipande vipande milango ya shaba, lazima ukuwe umefikia hapo, una uwezo wa kuona, an inner open eye, si ya kawaida. Tuendelee,
na kukatakata mapingo ya chuma.
tuendelee.
Nami nitakupa hazina za gizani
Sasa ukisikia hazina za gizani, kuna vitu vimefichwa. Ehe,
na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam, Mungu wa Israeli.
tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua.
Kwa ajili ya Yakobo. Ehe. Ehe. Nimekupa jina la sifa. Ijapokuwa hukunijua, ijapokuwa hukunijua, lakini mimi nimekupa jina la sifa. Tuendelee.
Mimi ni Bwana wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Tuendelee. Tuendelee.
Nitakufunga mshipi, ijapokuwa hukunijua, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi, ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi.
Yes. Tuendelee. Yes. Adim. Yes. Tuendelee.
Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Mimi naiumba nuru na kulihuluku giza. Mimi nafanya suluhu na kuhuluku ubaya.
Tuendelee.
Mimi ni Bwana niyatendaye hayo yote. Dondokeni enyi mbingu toka juu, mawingu na yamwage haki, nchi na ifunuke ili kutoa wokovu, nayo itoe haki ikamee pamoja.
Yes. Yes. Achia hapo. Nayo itoe haki ikamee pamoja. When you see the word kumea pamoja, that means ukisikia ataachilia mbingu. Ndio nanga wale watu ambao wamesoma wima, hata akisema tu kwamba now God release that favor and anointing, kitu huwa kinashuka in the essence of the spirit, na kitu kinaachiliwa, unakuta kwamba anga inabadilika. Kuna watu wako na uwezo wa kuongea tu kwa anga, kuongea tu na God I declare. Lazima ukuwe na the spirit of command. And I command today, before the end of the day, the rain will fall. Because your voice is connected to the spiritual realms. Unakuwa na uwezo, kile ambacho umekishusha kinashuka. Vitu vinaanza kufanyika in the spirit. Unakuta kwamba haiwi kawaida. Makosha katabo satayada. I need you people to grow. Wale watu ninalea, wale watu nainua nyinyi kanisa. I need to grow to be in the spirit, to be in the power of the spirit. Yaani usiwe kawaida. Sitamani uwe kawaida. Natamani utoke kwa anga ya mwili, uanze kupenetrate, uanze kuelevate yourself in the spiritual realms. Ukuta kwamba sasa wewe hata kuongea kwako si kwa mwili. Sauti yako ikitoka si sauti ya mwili. Watu wanaisikia, wanaiogopa. Inatetemesha. Kama vile ayala aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo hivyo nafsi yangu ya kuonea shauku Bwana. Kama vile ayala aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo hivyo nafsi yangu ya kuonea shauku Bwana. Ati sauti yake akinena tu ayala inaanza kuzaa, inatoa vitu. Unaingia mahali hivi ukiongea tu vitu vinaanza kuzaliwa. Kunatokea mbegu nzuri, unaacha mbegu nzuri. Watu wanakaa hivyo wanauliza, kwani nani alikanyaga hapa? Because now vile uligrow ina determine ile vitu unaenda kutoa ni vitu vya aina gani. Kuna zingine hazitakuwa nzuri. Kuna watu wana uwezo wa kulani, kuna watu wana uwezo wa kubariki. Ole wako ukiwa na uwezo wa laana na hakuna uwezo wa baraka. Wewe wa kufunga wewe ni mzuri, lakini kufungua hujui. Ole wako.
Kuna watu wamegrow wana uwezo wa kufunga na wana uwezo wa kufunga. Lazima ubebe hiyo roho. Sometimes it's not easy, but you need it. Thank you, Jesus. Unajua kuna kitu napendea Mungu sana. Mungu akiamua kutembea na wewe, watu wanaweza wakaongea mengi lakini hakuachi. Draw near to God and he will draw near to you. Resist the devil and he will flee away from you. When you draw near to God, God will be near you. Fungua tu kamlango kazuri mbele yako, uanze kwenda nayo. Kuna milango nyingine ulifunguliwa na watu ni mbaya. Hiyo funga funga hizo milango, hasa upate kamwanya kako uende vizuri. Kama unaongea kama wale waliokuharibu mawazo yako na akili yako, badilisha akili zako kwa kuzungumza ili utembee kiroho. Roho Mungu akusaidie ufikie hatima. 6 si rahisi. Si rahisi. Sometimes anger. Oh, katabosete. Niambie utakalo
Bwana, nipe nguvu ya kushinda majaribu. Yesu,
na
nikuhitaji Bwana maishani mwangu.
mimi nawaombea safari zenu ziwe nyepesi. Kunaweza kuwa na mlima lakini ikuwe nyepesi. Mlima unaipanda ni kama si mlima. Wanaweza kuzuia kwa safari lakini wewe enda. Juzi nilikuwa nauliza Mungu kwamba mbona hawa watu wengine hawagrow? Bwana akaniambia kwamba kuna watu wapo wanafanyanga na watu. Akiona watu hakuna hatafanya. Atafanya akiona watu wako. Na anasikia inamuumiza wakati watu hao hakuna. Bwana akaniambia kwamba watu hao kugrow inakuwa ngumu. Lakini wakajua kufanya kwa sababu nimewaambia wafanye. Wakajua tu kufanya kwa sababu wamesikia wafanye, si kufanya kwa sababu ya watu wengine. Yaani wafanye kama wao. Nitawapeleka mbali. Natamani niwe Musa, niwe na watu wa kunishika mkono. Wakati nimechoka kuna mtu anasema tumshike mikono yake iwe juu. Maana Musa wakati aliweka mikono yake chini, eti Waisraeli walipigwa akiweka juu. Hivi ikiwa juu. Andiko inasema kwamba hawakupigwa. Kawa na watu wameshika mikono yake. Kuwe na watu watakaoshikilia mikono yangu hivi, wanasema hii neema isituache bure, lazima tutembee nayo. Tufike hapo. Unakalia.